Acha nipige kilo cross, nitaungua, abiria wasibanani, askari watanisumbua, ikiandiko faini hesabu itapungua, bosi hataelewa, Tanzania zingua. Nadhani mnakumbuka juzi ilivyokuwa, gari ziko kibao. John Mawazo ni mtu ambaye ana idea za tofauti sana, yaani ngoma zangu zina idea tofauti. Na ngoma inaitwa Arusha Tumoshi, na ngoma inaitwa Jina Hili, na ngoma inaitwa Hauko Peke Yako, na ngoma inaitwa Baba Yangu.
E bwana, mambo vipi watazamaji wa Kiswahili TV, lakini pia Get 2know. E bwana, unayemtazama kupitia skrini pengine ya simu yako au TV yako anajulikana kama John Mawazo. Ni moja kati ya legend ambaye pia alishawahi kuwika kinomanoma na kundi la hip hop kutokea AR Hip Hop City lilikuwa linajulikana kama Watengwa. Tupo naye leo tukipiga stori za hapa na pale, lakini pia tukiongelea harakati za mziki wa hip hop. Unajua mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka ambao mziki wa hip hop ndani ya AR umefanya fresh kinomanoma, lakini pia yametoka madude mengi kinomanoma. Kukaribisha tu na pia kama hujasubscribe ni muda wako kujenga uaminifu ili kuhakikisha kuwa story kama hizi pia zinakuwa zikupiti. Brother, mambo vipi?
Ah, mambo shwari kabisa, inakuaje?
Safi, harakati.
Harakati fresh. Kwanza heri ya mwaka mpya, huu ni mwaka ambaye sisi tunasema ni mwaka wetu wa kufanya makubwa.
E bana, mimi nashukuru sana bana, kitambo sana enzi hizo za Watengwa, lakini pia umekuja kuwa mkimya kiasi fulani, hatuonani. Kulikoni, harakati zinaendaje?
Ah, harakati zinaenda poa kwa sababu pamoja na mziki pia kuna mambo mengine ambayo tunafanya ambayo ni wajibu wetu kuyafanya. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna wakati tunakuwa kimya na wakati tunarudi kwenye game, kwa sababu game ni kitu chetu, hatuwezi kuliacha hata kama yanatokea mambo mbalimbali, lakini hatuwezi kuliacha.
Tangu enzi za Watengwa kipindi kile pia mlikuwa mnatengeneza njia kwa ajili ya mziki wa Arusha ambao tunaona madogo sasa hivi wanapenya kirahisi. Au unaona mabadiliko gani yaliyoko kwenye hip hop ya Arusha kwa sasa?
Kwa sasa hip hop ya Arusha ina mabadiliko kwa sababu kila zama zina mambo yake. Ukiangalia hip hop ambayo tulikuwa tunafanya miaka ya nyuma na hip hop ambayo inafanyika sasa hivi kuna mabadiliko kwa sababu ladha zimeongezeka. Kila siku yanakuja mambo mapya, na kwa kuwa sisi sio hatujajifunga kwamba tusiende na mambo yaliyoko, ndio maana unaona sasa hivi mambo yamebadilika. Muziki umekuwa ni muziki fulani ambao uko kwenye burudani zaidi, ni hip hop lakini burudani inakuwa pia iko ndani yake sana.
Kwa mwaka uliopita, mwaka 2024, watu wengi wanasema ulikuwa ni mwaka mzuri sana wa kwa Arusha na mziki wa hip hop ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Nataka uniambie tu ni magoma gani pia yalitoka na uliyakubali na uliona kweli amekuwa na mchango mkubwa kwenye hip hop ya Arusha kwa mwaka 2024.
Kwa haraka naweza taja tu goma ambalo ni la Fidovato na Rayvanny ambalo linaitwa Chuga hiyo. Ni goma ambalo kweli lilileta taswira tofauti, hata si wenyewe kutufanya kwamba tuone kumbe kile ambacho labda kilikuwa kama kinaonekana hakiwezekani, kumbe kinawezekana, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda mbali, ni ngoma ambayo imegusa watu mbalimbali, ni ngoma imefanya makubwa sana.
Kipindi cha nyuma tulizoea kuwa wasanii wa Chuga bana huku kufanya kolabo na msanii wa Bongo Flava ilikuwa ni ngumu sana. Walikuwa wanasema kolabo na Mbana Pua haiwezekani. Haya mapinduzi yaliyotokea kwa sasa tunaona mixer, msanii anayepiga chorus kali anaweza akashirikiana na msanii wa hip hop. Unayaongeleaje? Yana mchango gani?
Mziki ni uwanja mpana, yaani mziki, unapotaja neno mziki ni kama kitu ambacho hakina mipaka, na tulikuwa tunaona toka hata zama za nyuma wasanii wenzetu wa hip hop hata wa Marekani na mataifa mengine ilikuwa inaitwa hip hop and R&B, kwamba kulikuwa kuna mtu anafanya hip hop alafu kuna mtu analainisha ambaye ni R&B. Kwa hiyo hichi sio kitu kipya, japokuwa tu mziki kila nyakati unakuwa unabadilika. Kuna kipindi ambapo mziki ulikuwa R&B, ikaja ikatokea R&B kama imefifia, ikaja mziki fulani ambao unaimbwa lakini kama R&B sio R&B, kama namna namna kama zuku sio zuku, lakini yote ni music. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba tuna mipaka, hata kama watu walikuwa wanasema ni kwamba tu labda kwa nyakati hizo fikra hizo walikuwa wako nazo kwa nyakati hizo, lakini kila siku fikra zinabadilika, kila wakati tunaona mambo mapya, tunajifunza mambo mapya, tunaona jamii inataka nini hivyo yani. Kwa hiyo Ni mabadiliko tu ambayo yanahitaji watu kubadilika.
Okay, umenitajia Chuga hiyo kama ngoma ambayo umeikubali zaidi, lakini pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2024. Kwenye ile collaboration, nataka uniambie tu combination ya Fido Vato pamoja na Rayvanny ni kitu gani hasa umekifurahia kwenye ile collaboration?
Na ile ngoma tukianza toka production imefanyika kwa ubora wa juu, na hawa watu wawili ambao wamefanya hiyo ngoma ni watu ambao ni wakubwa kwenye music. Kila mmoja amesimama kwenye nafasi yake. Fido amesimama kwenye nafasi yake vilivyo na amefiti. Alafu Rayvanny naye kama unavyojua ni mtu mwenye uwezo mkubwa, yule hawezi shindwa linapokuja swala la muziki, popote pale anapita na anafanya makubwa. Kwa hiyo ile combination ya watu wawili wenye uwezo imesababisha kufanya kitu kikubwa, sababu wamekutana watu wawili ambao wote wana uwezo kwenye upande wao.
Una ushauri gani sasa kwa madogo ambao wamekuja nyuma yenu? Nyie mlikuwepo kwenye game, mmetengeneza njia kiasi fulani, lakini pia ni kitu gani unaona kina miss kwa wadogo zenu ambao ndio wanakuja kwa sasa, inabidi wavizingatie sana hivyo vitu ili waweze kufika pale ambapo tunaona mabrother mlifika? Tumeona Watengo pia mmekuwa na mchango mkubwa sana katika hip hop ya Arusha.
Kwa madogo tu kitu ambacho nawaambia ni kwamba kitu chochote kizuri kinachukua muda, kina maandalizi, kina gharama. Tukisema gharama tunajumuisha gharama ya muda na gharama mbalimbali. Yaani ukiona mtu amefanya kitu kizuri, kitu kimekuwa kikubwa, jua kuna gharama zimetumika, aidha muda wa maandalizi wa kutengeneza kitu au uwekezaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo madogo nachowaambia tu kwamba wahakikishe wanafanya vitu vyenye ubora, kwa sababu kitu chenye ubora kinaweza kufika popote, hata kama mtu anayesikiliza kitu chako sio upande wako, kwa sababu tunaweza kusema kuna nyimbo za gospel, kuna bongo flavor, kuna hip hop, kuna kila mtu ana upande wake, lakini kitu kizuri kinasikilizwa na mtu yeyote. Kitu kilicho bora kinapasua anga, kinavuka mipaka. Kwa hiyo wawekeze tu kwenye kufanya vitu vizuri na nidhamu ya hicho wanachokifanya na mambo kama hayo.
John Mawazo, mimi na uhakika kabisa watu watakuwa wameenjoy exclusive hii, lakini pia tukiwa tunamaliza maliza, vipi sasa kwa upande wako, harakati umeacha au ndio hivyo majukumu mengine?
Harakati sijaacha kwa sababu kama mwaka juzi 2023 niliachia EP ambayo ilikuwa ni EP yenye madude makali na kolabo nyingi. Alafu mwaka huu 2024 nilitulia, nilikuwa na mambo ya kifamilia kidogo, nilikuwa na mambo ambayo ni private kidogo, nilikuwa napambana naye, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hayo mambo nimeyafanikisha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukimya wangu huo kwa upande mwingine umefanya makubwa. Lakini mwaka huu kama unavyoanza 2025 niko kwenye maandalizi ya kutengeneza EP nyingine ambayo itakuwa na ngoma 7, itakuwa na kolabo nyingi, na naamini mimi ni mtu ambaye nina uwezo mkubwa kwenye hii kitu. Kwa hiyo nitawapa watu kitu ambacho watajua kabisa ukimya wa huyu jamaa pamoja na mambo yake alikuwa anafanya, amekuja tena, ameleta tena kitu ambacho tunakifurahia.
Kwenye EP yako tutarajie majina ya wasanii gani pia yatatokea mule ndani?
Tutachanganya tu, hatuwezi kuwataja, lakini tutachanganya. Waarusha watakuwepo, Wadau watakuwepo, yani mbalimbali, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo upo na nafasi zipo. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho.
Last time ni miaka mingi kidogo tulikutanaga studio, ulikuwa na collaboration na Belle 9. Sikuisikiaga kama ilitoka, lakini pia kama ikutoka vipi, itakuwepo kwenye hiyo album au imekaaje hiyo?
Hiyo ngoma ilitoka ambayo ipo kwenye EP ambayo nakwambia nimeiachia mwaka 2023. Lakini kuna kitu ambacho kilileta kama vipingamizi kidogo. Wakati EP tu imetoka ina kama siku 3 nilipata tatizo kubwa ambalo nilimpoteza mzazi wangu mama ambaye nilikuwa naishi naye. Hasa ikawa nimekumbwa na mambo ambayo yameingiliana, sikuweza kuifanyia promo yoyote. Ikawa tu ilitoka, iko kwenye mitandao yote, iko kwenye digital platform zote, lakini sikufanya promo kutokana na mambo ambayo yalinikuta wakati EP imetoka.
Tutarajie lini pia kazi inatoka sasa?
Ndio kama nilivyokuambia, mwaka ndio umeanza, leo ni tarehe za mwanzo kabisa mwezi huu.
Mipango iliyoko ni kwamba nazama studio na rekodi, kwa sababu sitaki kuachia single. Mipango yangu ni kuachia EP, kwa sababu EP naamini ile ni kwamba ni kama menu, mtu anajichagulia kipi anachotaka. Anayetaka hichi atasikiliza hii, atasikiliza hii, kwa sababu itakuwa na ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo EP ikikamilika, madude yanatoka kama kawaida.
EP itakwenda kwa jina gani?
Hatuwezi taja bado, hatuwezi taja kwa sababu bado mapema. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa ni madini sana, unaweza taja tu ikawa umeuza tayari, kwa sababu kuna sisi kwanza, John Mawazo ni mtu ambaye ana idea za tofauti sana. Yaani ngoma zangu zina idea tofauti. Nina ngoma inaitwa Arusha to Moshi, nina ngoma inaitwa Jina Hili, nina ngoma inaitwa Hauko Peke Yako, nina ngoma inaitwa Baba Yangu. Kwa hiyo ni mangoma kidogo ambayo yako tofauti kidogo.
Mwite John Mawazo, mimi nimemaliza naye exclusive. Nikuambie tu kuwa kama pia bado huja subscribe ni mdako pia hakikisha una subscribe ili endelee kupata exclusive kali kama hizi. John Mawazo, tuage hata kwa michano kidogo mwanangu, tuwakumbushe basi hizi zile za watengwa, si unajua town ni hip hop, hip hop culture.
Yeah. Kwa vile tuko maeneo yetu ya kazi, mimi niko stendi hapa na mimi mishe zangu naendesha Costa ya Moshi to Arusha, na nina ngoma ambayo inaitwa Arusha to Moshi. Sio vibaya nikawapa kidogo ambaye inahusiana na mishe zangu. Ngoma ni Arusha to Moshi, inapatikana YouTube, inapatikana Boomplay na jina John Mawazo. Yeah. Acha nipige kilo, cross nitaungua, abiria wasibanani, askari watanisumbua, ikiandiko faini hesabu itapungua, bosi hataelewa, Tanzania zingua, nadhani mnakumbuka juzi ilivyokuwa, gari ziko kibao, upakiaji unasumbua, hii hainisumbui kwani nimeshaizoea, kinachochosha akili wakati moshi natokea, hapo Machame Road kuna gari zaidi ya mbili na hazina wasafiri, na sepa zangu sadala, na ikuta mandalala, imeganda imelala, na mshtua babala, twende zetu boma, hapo na koma, gari ziko kibao, abiria nao wamecheleweshwa sana, wamemaindi wanakoroma, na mcheki kondakta ndo kwanza kadata, hesabu hajaikamata, namuuliza vipi, mbona mchaka mchaka, nanipa ishara tuendelee kutulia, tupuze ya abiria, tukiamsha wenge baadaye tutaumia sheli. Adha mwenye koti, dada mwenye pochi, Arusha Moshi, usijali safari utafika.